Biashara, tunaanzia shirika la viwango nchini TBS. Bila shaka umzima wa afya mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara, na habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa shirika la viwango nchini TBS limeanzisha kampeni ya ondoa bidhaa hafifu sokoni itakayoanza kutekelezwa mwezi Januari chini ya mpango wa shirika hilo la kupambana na bidhaa zilizo chini ya viwango nchini. Akitoa tathmini ya mwaka ya utendaji wa shirika, mkurugenzi mkuu wa TBS Joseph Masikitiko amesema kampeni hiyo imeanzishwa baada ya kuonekana tatizo la uingizwaji nchini bidhaa hafifu bado ni kubwa. Aidha, amesema TBS imeajiri wafanyakazi wapya 200 na hivyo kulifanya shirika hilo kuwa na jumla ya wafanyakazi 422 na imefungua ofisi za ukaguzi mipakani, bandarini na katika viwanja vya ndege ili kudhibiti uingizwaji wa bidhaa hafifu nchini.
Sana wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje. Tumeweka utaratibu wa kukagua huko. Kwa nini usubiri uje upate adha hapa? Wakaguzi wetu wako nje na nimewatamka. Ukifika na mzigo ambao haujakaguliwa nje, ukifika hapa kwanza tunakupiga adhabu 15% ya thamani ya mzigo. Ya pili, mzigo huo itabidi ukaguliwe, na ukikaguliwa ukagundulika hauna ubora unaostahili, utarudisha ulikotoka au utateketeza. Na tunaelewa wafanyabiashara wetu wengi wanafanya biashara hizi kwa kutumia mikopo. Sasa kwa nini upoteze mkopo huo upate shida kulipa kwa bidhaa ambayo imeharibiwa au imerudishwa ilikotoka? Fuata masharti, fuata taratibu, utafanya biashara bila matatizo katika nchi. Kwa sababu moja ya jukumu la Shirika la Viwango Tanzania ni kuhakikisha bidhaa, kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara halali kwa uwazi.
Ukwasi wa